Hatutarajii kuwashinda sana humu ndani kwa sasa, lakini wakati wa Mungu ukifika mtashindwa na watu wengine. Na Mheshimiwa, kuna wengine wanataka kuhamishwa wizara, ndio maana kila nikisimama wanasimama, kwa sababu wanajua umuhimu wa hizo wizara. Mheshimiwa Spika, labda kwa vile labda hujafahamishwa, hizi hapa zote zimekataliwa na majina yao yako hapa, Mheshimiwa, tutakukabidhi baadaye. Ulikuwa ukimwangalia rais wakati akipokea ripoti ya makinikia, lawama yake na maelekezo aliyotoa baadhi ya watu kuwajibishwa, unagundua kwamba kuna makosa yalifanyika katika mfumo wa utawala huko nyuma. Ndio nasema pamoja na mswada huu kuja kwa haraka, mswada wa kwanza ambao ungepaswa kuleta kwa haraka ni kuondoa kinga ya viongozi wakuu wa nchi wakiwa madarakani, ili mambo haya ambayo yamefanyika huko.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu.
Hatuwezi kutengeneza sheria bila kutafuta reference za kusaidia wabunge kufanya maamuzi. Tunanukuu hotuba za rais wakati anapokea ripoti ya makinikia alivyokuwa anasema huko nyuma tumefanya makosa makubwa, na ndio maana mmeleta mswada huu kwa dharura. Dharura ya mswada huu ni kwamba makosa yasiendelee kufanyika. Sasa tunajenga hoja kwa kuangalia reference. Leo tumeongea Mheshimiwa Naibu Spika, habari ya EPTL ni wabunge hawa na Simbachawene huyu aliyesema hela sio za serikali, hela za watu binafsi. Leo mmekamata watu, mmepeleka magereza. Sasa tunapojenga hoja mkae kimya, wote sisi ni Watanzania. Tunafanya nini? Wote sisi ni Watanzania, tunaongea kwa manufaa yetu wote. Jamani, mimi nanukuu maneno ya rais ule yuko anasema tusiongee viongozi wa zamani. Tumuongee nani? Shetani wa zamani? Tumuongee nani? Mungu wa zamani? Tumuongee nani? Tungekuwa sisi tunatawala mngetusema, na sisi hamwezi kutusema sana kwa sababu hatutawali. Nyinyi ndio mnatawala, tupeni fursa ya kuwarekebisha, na hapo ndio pa kusemea. Wewe pia unataka waziri, unaweza kukaa sana na sijui kwa nini. Na kama tungekuwa tunawarekodi nyie, tunampelekea Magufuli, tungekuwa tunawarekodi nyie maneno tunaongea kwenye kantini, kwenye kamati, tukitoka nje mnaongea tofauti. Saidieni taifa hili, tutunge sheria. Hata kama siku moja mtoto wako hatakuwa waziri, hatakuwa mbunge, hata kama hautarudi bungeni, sheria hizo bado zinaweza zikakuprotect hata kama una influence ama una connection na mtu yeyote. Na hii tukileta mawazo haya, ndugu zangu, mkubali kwamba opinion zetu sio kwa sababu ya kuwashinda, opinion zetu ni kwa sababu ya kurekebisha. Na tunapoanza kulalamikia kwamba hii miswada inakuja kwa njia ya dharura na wakati kuna muda, kwani Mheshimiwa Naibu Spika, hivi leo makinikia yamezuia bandari ya Dar es Salaam, rais ana mamlaka. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ni kwamba kutokuiamini taasisi ya urais sio jambo la maana hata kidogo. Kutokumwamini rais sio jambo la maana hata kidogo. Lakini kwa mazingira ya mataifa ya Afrika ya demokrasia ilivyo, taasisi ya urais lazima iwekewe check and balance ili taifa hili liweze kwenda salama, kwa sababu anaweza akaja mtu sio kama huyu malaika tuliye naye,